Vizuri sana mwamba.
Unaitwa nani?
Naitwa Kasim bwana.
Kasim.
Yes.
Mapinduzi hiyo kesho naanza kutimua vumbi, lakini leo uwanja wa Amani unafunguliwa. Kilimanjaro Stars, Zanzibar Heroes pale kati.
Zanzibar Heroes, yeah.
Kipute kinapigwa pale.
Leo kipute kinapigwa Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes.
Mtazamo wako ukoje katika huo mchezo?
Mtazamo wangu katika mchezo, Kilimanjaro Stars leo analala.
Nani huyo?
Kilimanjaro Stars analala.
Nini analala tena? Umeona wachezaji?
Oh ya Zanzibar.
Oya, kuna wachezaji ambao hawajawahi kuingia kuitwa hapa.
Zanzibar sio poa. Mimi sio mtu wa mpira sana, lakini Zanzibar kipaji kipo mwanangu. Leo analala.
Nani hapa unamwaminia sana pale Zanzibar Heroes walioitwa pale?
Feitoto iko vizuri. Feitoto ameahidi kabisa anaondoka na ushindi. Hujasikia matangazo?
Sijasikia mwenzangu, simulie.
Wewe umesikia sikia tu juu kwa juu kama Feitoto anasema leo watu nani Kilimanjaro Stars wanalala.
Sawa, tukitoka hapo sasa ile Mapinduzi msimu huu unatamani kuona ya namna gani?
Tukitoka hapo, sio unaona uwanja mwanangu, yani game za kimataifa zitachezwa. Wewe alo sio na wasiwasi, utafurahi tu.
Sawa.
Umetisha sana.
Asante. Wanasema kwamba nitafurahi sana. Tayari Mpenja TV tuko hapa kuweza kuletea matangazo ya kila ambacho kitaendelea katika mtanange wa ufunguzi wa uwanja wa Amani ambapo utapigwa mtanange wa kirafiki. Kumbuka huu ni maalum kabisa, Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes, ni majira saa 2:15 usiku. Mimi jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera huko ni Wilvin Trends. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Mpenja Barber Shop, saluni bora kabisa kuhakikisha ya kwamba inakupa muonekano ambao unakuwa ni bomba popote pale ambapo unapita, mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. Vijana Real Estate, kampuni kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Kaa karibu na Mpenja TV usipitwe na chochote. Tuko hapa Zanzibar, mambo yote yako hapa. Burudani ya soka wanasema imehamia Zanzibar, na sisi tunahakikisha tunakupa burudani ya kile ambacho unakitaka, kwa sababu Mpenja TV sisi tunazungumza michezo. Zee.
Lucross huyu utopolo.
Yule mwenye ndevu huyo sio wewe.
Huyu utopolo ndio Lucross. Mimi usinihusishe kabisa mambo utopolo yani kabisa kabisa.
Nime wrong. Yaani kwamba wewe sio nani?
Mimi sio utopolo.
Wewe wapi sasa?
Mimi mnyama mwana Runyas.
Simba Sponga hiyo.
Sisi ndio wale wawakilishi wa Tanzania wa ukweli wa miaka yote, sio kubahatisha.
Wawakilishwa kwenye nini tena?
Kimataifa ndugu yangu, nchi hii inanyanyuliwa na mambo ya kimataifa na hasa Simba. Kupitia Simba hapa ndio kwenyewe yani.
Sasa Yanga naye mbona anawatandika tandika watu nyingi naye?
Yanga baada ya shida miaka yote, mshafahamu, angalau anajitahidi kupata kufuata nyayo za wana Msimbazi. Anaigaiga kidogo angalau na yeye fresh yani.
Lakini nyie Simba ndo mambo yenu yani kimataifa.
Simba si ndio mambo yetu. Yaani sisi hata kutoa tumefanya vibaya kama kuteleza tu kidogo, lakini mambo yakikaa sawa unashangaa taifa linaenda juu.
Simba Benchikha unaionaje sasa hivi?
Simba Benchikha, mimi sina wasiwasi nayo. Kuna mambo madogo madogo bado tunarekebisha, naambia wana Simba utulivu tu. Tutafurahi tena sana. Simba yenyewe unaiona mwenyewe kwamba haichezi vizuri ngao. Simba Queen haichezi vizuri, haijashinda ngao. Haichezi vizuri makundi. Kesho kutwa haichezi vizuri tuko wapi?
Robo mnatinga.
Robo. Na kesho kutwa mwanangu hapo Benchikha atakuwa kishachanganya zamani, watu tunakula raha. Si hatuna wasiwasi.
Mtakuwa mshachanganya wakati huo eh?
Tutakuwa kishachanganya zamani yani. Si hatuna wasiwasi. Naambia wana Simba burudani. Ndio maana naambia Yanga nyie chekeleni. Lakini sisi taifa kubwa. Sisi ndio wenye nchi, sio wananchi. Sisi wenye nchi. Nyinyi wananchi sio, lakini sisi wenye nchi. Tunaishika nchi, tunainyanyua hapa, unafuata.
Unajivunia nani sana pale Simba wewe? Yaani watu wako unaojivunia pale.
Yaani Simba ewa. Kwanza mimi najivunia yule kocha lilokuja. Yule kocha. Kwanza mwanzo tunajua kabisa kocha waliokuwepo walikuwa kama anaonea haya wachezaji kwa kufanya mazoezi, hawafanyishi mazoezi, wanakimbia Robertinho nini wanapiga piga vipasi.
Robertinho.
Lakini sasa hivi tunaona watu tunaona kuna mambo madogo madogo yatabadilika tu. Wachezaji wazee wazee tumeshinda mechi moja tayari wachezaji vijana. Umeshaona? Na sasa hivi wachezaji vijana.
Walikuwa wanasema wazee, sasa hivi wanasema vijana.
Juzi wame draw wanaambia wazee, ngojea kesho kutwa tunaingia robo finali, utasikia kila mtu meno 32 inchi.
Mnaingia nani finali?
Robo finali.
Robo finali mnaingia.
Hatuna wasiwasi. Yaani hapo wana Simba wasio na wasiwasi kabisa, hapa burudani tu.
Imani imekuwa ni kubwa sana kwako. Nini siri hapo?
Yaani mimi imani inayo kubwa sana toka usajili. Usajili unaanza, tunaanza ile mechi yetu ya Simba Day, tuna starehe ndani ya Mkapa pale, naambia hapa pazuri. Isipokuwa kuna mambo kidogo yaliteleza katikati, ikawa kama watu wamekosa imani. Hapa sasa hivi Simba msio na wasiwasi kabisa. Kuteleza juzi yale tunajifunza. Tunapitia magumu lakini matokeo yake
Kwenye zile tano au kuna lingine?
sio kwenye tano. Yaani kwenye tano ile, kwenye tano. Kwenye tano wala usio nani. Yaani pale imekuwa kama njia tu.
Kufungwa kawaida.
Ushafahamu? Imeingia kama njia ya kutuambia Simba, msijione mna timu kubwa, Mmecheza sajili vizuri mkaona kwamba ndio hapa zuri. Hapa sasa hivi sisi tumejifunza vitu kwamba tukijiamini sana tunapoteza. Ndio kama vile ilivyotokezea. Kwa hiyo sisi tumejifunza, sisi tuko sawa.
Yanga nayo
Yanga wanajitahidi, wametengeneza vitimu vizuri, wana vijana wanakwenda mbio. Mimi siku zote nawaambia vijana, Yanga wanacholingia kitu kimoja kwamba ile wana full tank. Yaani full tank ya full tank, yani pumzi.
huu mkoko yani.
Kwamba ile mazoezi yao nini mapunzi.
Wana pumzi tu.
Umeona? Lakini ukikuta mtu kaa dindia hivi dakika 90 unawashangaa mwenyewe, unaona ile dakika 90 unakwenda na ukakazia ngadu ngadu dakika 90.
Yaani dakika 90 hawawezi nyie Yanga.
Mshafahamu? Hana mbinu za kutoboa ngome ngumu. Lakini ile speed yao kwamba ile pumzi walikuwa nao wanaimili dakika 90 ndio watu wengine wanalegeza ikifika.
Azikia kutishwe, Azikia.
Azikimia nitishi kwa mimi.
Pacome, Max Nzengeli.
Kwa Simba yangu mimi, isipokuwa wale wachezaji ni wazuri. Kweli wamepata wachezaji wazuri. Hasa katika midfield pale wajitahidi, wacheza vizuri. Lakini kwa mimi Simba, mimi nitishi, mimi naamini timu yangu kubwa, kuna mambo tu madogo madogo yakirekebishika sisi tuko juu.
Sasa tuzungumzie sasa Mapinduzi Cup hiyo hapo hiyo. Mnyama utamuona hapa atatua.
Mwanangu tunamsubiri na tuna imani ile Simba icheze vizuri, hatuna furaha, kile kikombe kinakwenda zake, kinaenda kuunganishwa na kile changa ya jamii, vinawekwa kabatini.
Mapinduzi.
Yaani mwaka huu si Simba makombe hamjaambiwa? Hadi nyimbo zetu Simba hii ya makombe, ya vikombe vingi.
Ninavyosikia sikia.
Yaani vikombe vingi sio lazima kwa watu wafurahi uwanjani, burudani chenga kawala. Sisi tunachotaka sisi kwamba makombe yaje pale. Tumecheza vizuri, tumecheza vibaya, lakini dakika 90 yapo.
Kombe hapo.
Ndicho tunachotaka sasa hivi. Mambo maneno wache useme sisi kapiga chenga, kapiga kanzu, sisi mambo yetu mwaka huu.
Wenyewe maneno maneno mnaachia wenyewe.
Mambo yetu sisi Simba pila biliani mliliona miaka 4 mfululizo. Simba pila biliani. Sasa hivi hatuna pila biliani, sasa hivi pila vikombe.
Sasa hivi pira vikombe tu.
Sasa hivi Simba pila vikombe mwanangu.
Sawa, kwa hiyo Mapinduzi mnachukua.
Yaani Mapinduzi si hatuna shaka. Mapinduzi kwanza kuna mambo madogo madogo tunakuja kufanya technically kubadilisha, kuweka mambo sawa ya timu yetu kwa sababu ni kama sehemu ya mazoezi. Umeona Mapinduzi. Kwa hiyo tukitoka hapo yani kuna kuangalia wachezaji after tunawapa watu burudani.
Mnakuja kufanya mazoezi, mnaangalia wachezaji.
Umeshaelewa? Tukitoka hapo sasa full mkoko. Kila kitu kinakaa sawa.
Dirisha hivi liko wazi.
Dirisha likuwa raha. Mako unajaribu unayetaka. Ukifungwa haina shida, tunarudi zetu home akili tunayetaka sasa hivi.
Unajaribu unayetaka.
Kina Mwanuke umeona juzi ameanzishwa. Umeona alikuwa hapa tinamba. Umeona ndio maana tumepata kudraw kwa sababu tunataka tuangalie huko tunakokwenda, tunakotaka kwenye robo finali hiyo kwenye makundi huko ndio tunapotaka zaidi. Alafu baadaye tunakuja kumwambia Yanga umetuzidi pointi zako 4 sijui pointi ngapi. Sasa sisi hizi ndio tunataka tudhibiti. Hapo sasa ndio tuko full mkoko.
Basi sawa, kila la kheri.
Asante sana.
Mwananchi, wewe ndo Rick Rose, nili wrong mwenzio sana mwenetu.
Mwanetu kama kawa yani.
Maisha yanakwenda.
Maisha yanaenda, tunapambana.
Kijua fulani hivi.
Kama kawa hapa tunapambana za boda boda kama kawaida bandarini hapa.
Mimi nakubali wazo wa boda boda.
Hapa mwanzo mwisho ndio.
Tano nyingine hizi hapa. Unaitwa nani? Ukiacha hiyo Rick Rose.
Babu Ali, leto Ali.
Sana. Babu Ali. Kwa chama lako lipi?
Mimi mwananchi.
Akakusagia sana kunguni mshikaji.
Mwananchi.
Kasaga sana kunguni, kasema eti wananchi hamna lolote, mliwabahatisha nini?
Mimi unajua siku zote nakuwa sipendagi kuongea sana, lakini sisi wananchi tuko sawa. Na nadhani usawa wetu haupeki kwenye maneno. Uwanjani nadhani wananchi wanaonekana mpaka sasa hivi. Full tank. Toa kitu bandika kitu. Au sio? Na maana sisi tunachotegemea ni makubwa zaidi. Simba kila siku yuko hapo robo finali, robo finali, robo finali. Sisi tunategemea Simba uweke pesa, usajili, upige hatua mbele. Lakini si kila siku wewe uko hapo hapo robo finali unaenda nyumbani. Robo finali unaenda. Sisi tunataka usajili ufike angalau nusu finali upige hatua. Sisi wananchi tumekuja kapu shirikisho tumefika finali. Mwaka huu tumeweka fuli mkoko tunapiga robo finali ngoma nusu finali tunamwambia Simba sisi ndo baba yao. Ushanifahamu, mwananchi ndo baba yao. Na maana sisi hatuna mambo nyingi, hatuongei sana kuhusu swala la leo. Mapinduzi kama kawaida.
Leo Kilimanjaro Stars ufunguzi wa uwanja wa Amani na Zanzibar Heroes.
Kama kawaida sisi wa Zanzibari kama kawaida wa ndevu. Sisi tukija hapo tunabandika tu. Hapo nyumbani amani haiwezi kutoka. Kama kawaida Zanzibar sisi tunamua kama kawaida.
Kwa mnampiga Kilimanjaro Stars.
Kilimanjaro Stars kama kawaida. Hiyo haina mbwambwambwe, haipingwi kabisa hiyo. Sisi tunajiamini kwa kila kitu. Nadhani wao wanajua shughuli yetu. Wanajua shughuli yetu Kilimanjaro Stars.
Unajiamini sana oya, kuna watu wameitwa pale hatujawahi kuwaona, unaambiwa wametua pale watu. Sio poa. Kilimanjaro Stars hiyo.
Hiyo haipingwi mzee baba, lakini na sisi wataona mziki wetu watoto wa Zanzibar tushazoea kulorojo, tunaonesha lorojo ukoje hapo.
Wanao kina nani unawakubali sana pale?
Wapi hapo?
Pale kwenye Zanzibar Heroes pale.
Pale Zanzibar hizi tunao pale wakina Feisal Salum Feitoto, Mudasi, tunao wakina Baka, wanao wako wingi sana pale.
Watauasha sana.
Watawasha sana tu, saa 2 si nyingi, tupo uwanjani hapo. Usijali dada yake, wacha tufanye kazi mida.
Kila laheri, kazi njema.
Haina noma, haina.
Boda boda mimi wanangu sana.
Mwenetu, ulinionyesha simu saa zile ile cover la simu ile.
Mimi mnyama original.
Ah, wewe mnyama. Hebu nilione ile cover ile.
Mnyama alialia ilia.
Mnyama alialia. Unaringa na Simba yako.
Ndo ya kwangu hiyo.
Sikia wazee wa makombe.
Toka nazaliwa mpaka leo Simba hiyo. Haipingwi haipanguki. Na makombe ndo sifa yetu.
Wanao Simba wanakupa furaha kiasi gani?
Hakuna furaha ambayo nimewahi kuipata katika maisha haya kama kuishangilia Simba. Yaani kuna vitu vitatu duniani lazima uvitambue. Kwangu mimi siwezi kuvihama mpaka nakufa vitu vitatu.
Ambavyo kimoja.
Jambo la kwanza ni dini, siwezi kuhama dini yangu. Jambo la pili kabila langu, siwezi kubadilisha. Mimi ni Muha Kigoma. Siwezi alafu jambo la tatu ni Simba.
Kigoma moja hiyo.
Siwezi kuhama Simba. Yaani hapana, mimi sio bodaboda.
Na wewe boda boda mwenetu hapa. Wewe unauza nini?
Mimi nimeingia hapa nataka naenda uwanjani mimi.
Ah, unaenda uwanjani tu. Uje na vyombo mwenetu hapa utukopeshe yani.
Hamna. Hamna, nimetua tu mwenyewe kama nilivyo.
Bwana niambie pale Simba unavyoiona sasa hivi Simba Benchikha.
Simba Benchikha ni ya tofauti sana kwa sababu toka Benchikha ametua kuna namna moja, kuna kitu kimeongezeka ambacho tulikuwa tukitarajii. Simba Benchikha ni Simba ambayo inamweka Chama nje. Ogopa sana Simba hiyo. Yaani ukizungumzia Simba ambayo inamweka Chama nje, maana yake ni bora zaidi ya nani? Zaidi ya Chama. Kwa hiyo yote atakayefanya kazi anaingia kwenye mfumo.
Kwa hiyo Simba Benchikha inakupa imani gani wewe kwenye michuano hapa ya ndani lakini pia kimataifa?
Benchikha mimi nimeweza kumfuatilia toka anacheza kombe la shirikisho akiwa na timu gani ile anacheza na Yanga nusu finali. Ndio nimeanza kumfuatilia mimi Benchikha. Kwa hiyo ni mkocha ambaye tayari anapenda kucheza, anapenda kushambulia na mpira wake ndio ule ule. Mimi na imani atatufikisha tunapotaka.
Dirisha dogo liko wazi ili hapa waongeze wapi pale?
Kwa pale Simba ambapo tunapohitaji zaidi ni sehemu ya ushambuliaji na sehemu ya mabeki kwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ni sehemu ambayo tayari inatakiwa iboreshwe zaidi, na hapa katikati kwa namba 6. Ni sehemu ambazo zinahitaji maboresho. Japokuwa Israel Mwenda naam,
Mjomba Ngoma si yupo pale? Mjomba Ngoma pale.
Ngoma ni mchezaji ambaye tunamwangalia kwa sasa, si kwa baadaye, kama vile ambavyo Yanga sasa hivi ni moto. Umeelewa?
Ah, Yanga moto fire unakubali eh?
Yanga sasa hivi ni moto, inacheza. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kama Ngoma angekuwa na umri wa namba 6 ambaye anacheza Yanga, is better. Lakini tayari umri wake unakatika. Kwa kama
Kwa namba 6 wa Yanga kule ambayo wewe una
namkubali sana.
nani?
Namkubali sana. Sitaki kumtaja ila namkubali tu.
Kwa nini usimtaje? Nani huyo?
Yaani nampenda sana. Simtaji lakini asili yangu.
Kwa nini usimtaje? Unamhofia?
Hamna, ila nampenda tu. Na mpango nimtafute Mo hapa, nimwambie Mo atuletee yule.
Aleteni namba 6.
Yule kutoka pale Yanga pale. Mimi simtaji lakini
Yule na anafanya jezi namba 6 ile.
sijui. Sijui. Kwani namba 6 pale Yanga ni nani? Namba 6 acheza pale nani?
Kwamba wewe umjui ah?
Asimjui. Ila
Sasa unamkubali vipi mtu ambaye nani?
namuona. Mpaka nimuone ndo namjua.
Ah, ukimuona anafanana naye.
Mfupi mfupi hivi. Mfupi mfupi.
Mfupi.
Anachomekea.
Anasumbua sana. Max Nzengeli mpia. Ah, unamjua sasa hivi eh? Max yaani unamkubali sana Max Nzengeli mpia.
Kwa pale Yanga nampenda sana Max. Max nampenda sana mtu.
Vile anavyochomekea.
Yaani sio kuchomekea, ile lifestyle yake ambayo anacheza akiwa uwanjani. Ni mtu ambaye anajituma sana. Anaenda, anarudi, anakaba, anashambulia. Yaani yupo beta kila kona. Yupo vizuri sana. Nampenda sana kwa pale Yanga nzima.
Yanga nzima Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Na anaivaa namba 6 je?
Simjui.
Kwa raha.
Kaa bondia tu mmoja hivi hapa Tanzania comedy.
Kama Mandonga.
Basi, kwa kama Mandonga tu comedy yule.
Sawa, tuzungumzie Mapinduzi Cup mwenetu.
Kuhusu Mapinduzi Cup ni mechi ambayo tayari tunaenda kuonesha wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi pale Simba. Umeelewa? Hii ndio mechi ambayo utamwona Israel Mwenda anaanza, utamwona Jimson Mwanuke anaanza, utamwona Kennedy Juma anaanza, utaona kina Ali Salim anaanza. Yaani tunakuja kufanya mazoezi. Yaani Benchikha anakuja kufanya rotation ya wachezaji wake. Yaani haina shaka Mapinduzi. Hatuna timu ambayo itatusumbua Mapinduzi. Tuziachie dakika 90.
Mbona hivyo?
No comment.
Sawa. Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Musa Hassan Musa, maarufu Maalim Zingizi.
Maalim Zingizi. Maalim Zingizi bwana, yeye mimi alikuwa anataka kunivuruga. Aifanya namba 6 mimi pale namkubali Yanga, alafu amjui. Nani? Tumezungushana, tumeenda, tumerudi, mwisho wa siku Max Nzengeli mpia anakuambia Yanga nzima.
Yeye anamkubali hapo. Wacha inyeshe tuone wapi ambapo panavuja. Kumbuka kwamba bingwa mtetezi wa Mapinduzi Cup ni Mlandege, na kesho tarehe 28 mwezi huu wa 12 2023 anakwenda kupepetana na Azam FC. Mimi ni Jenny Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends na Mpenja TV. Tayari tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho kitaendelea, usipitwe na chochote kuhusiana na Mapinduzi Cup. Lakini pia leo uzinduzi wa uwanja wa Amani ambapo unakwenda kuwakutanisha, wanasema ndugu hawa ni watoto wa baba mmoja, Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes. Ni majira ya saa 2:15 usiku.